Awamu nyingine tena ya Soga. Kama kawaida, hii ni episode ya 3 ambapo Soga ni show ambayo inakutanisha mimi na watu mbalimbali ambao umekuwa ukiwafuatilia, lakini kupitia Soga kuna namna ambayo unazidi kuongeza zaidi knowledge kuwahusu. Na leo nipo na mdogo wangu Lulu Diva, au sio?
Yeah.
Ambaye sasa hivi anatamba sana na ngoma zake mbili kwa mpigo, ameziachia Mapopo pamoja na Nilegeze. Tuna mengi sana kuzungumza kuhusiana na hizo kazi, lakini pia na mambo mengine mengi sana. Diva, karibu.
Asante.
Mara ya mwisho kukutana na wewe ilikuwa wewe ulikuwa katika dunia usiojielewa kwa sababu ya situation iliyokuwepo.
Yeah. Yeah, Korea.
Ilikuwa ni kipindi ambacho Ruge amefariki dunia na wewe ulikuwepo Clouds, ambapo baada ya jeneza lake kutua kutoka South Africa likapelekwa kwa wafanyakazi pale.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilikuwepo pale, nilikuwa na kuona ile moment ilikuwaje, na mimi unajua Ruge ni mtu ambaye ametuinspire watu media na mchango wake ni mkubwa.
Yeah, for real.
Nikakuona Diva ulikuwa unalia kwa uchungu mkubwa.
Yeah, sana.
Kwa nini msiba wake umekuuliza hivyo?
Nitumie kauli ya kusema kwamba kama ilivyozoeleka wanasema kwamba Ruge ni jasiri mwongoza njia kweli, na hata kwangu aliniongoza njia.
Okay.
Ni mtu ambaye sikutarajia, yani kifo kipo tunajua, lakini cha kwake kimeniuma zaidi kwa sababu kumpoteza mtu ambaye ashawahi kuonyesha upendo au mwenye upendo na wewe, pia anakusapoti, mtu ambaye anakushauri, bosi ambaye haplay tu nafasi ya ubosi, anaplay hata unapokuwa na matatizo binafsi, ukimwambia ukamshirikisha anakusaidia.
Yeah. Yeah.
Mi bosi Ruge alikuwa ananipa moyo sana since naanza mziki wangu, wakati nikitoa nyimbo zangu zile za Uswahili nini, lakini alikuwa ananipa moyo, ananiambia nyimbo zako ndo ninazozipenda za design hii.
Okay.
So I was like okay, hadi bosi Ruge anapenda hizi vitu.
Oh.
Kwa hiyo alikuwa ananipa ushauri muda mrefu sana, akiniona nakosea ananiita, Lulu, usifanye hivi. And so I was like okay. Kuna siku moja pia alinikutaga namuigiza sauti yake, napendaga sana kumuigiziaga sauti yake.
Aje.
Najua Lulu, wewe hutaki kukaa kama hivi, wengine unakosea, saa ingine unafanya, naogopa sana upande stejini bila kukuona, sije ukavaa kichupi. Yaani kwa nikawa naongea, alafu akawa anapita kwenye korido, afu mlango wa chumbani ulikuwa uko wazi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani nilikutana naye chini, akaniambia, aliniuliza kwamba umevaa kwenye performance ilikuwa kwenye Fiesta. Nikutana naye chini hotelini.
Okay.
Yeye anatoka nadhani uwanjani, anaingia, anaenda kwenda uwanjani, mimi napanda juu, nimetoka kwenye kipepeo. Kwa hiyo tunapishana, akaniita Lulu. Kwa hiyo kwenye kipepeo nilikuwa nimevaa jumpsuit ambayo kidogo kama inaonyesha kwa mbali. Kwa akaniita Lulu njoo, nikaenda. Akaniambia hivi, wewe si umetoka kwa watoto? Naambia hey, kwa nini sasa umevaa nguo ambayo inakuonyesha hivi? Nikamwambia hapana, hii nguo ni ina rangi ya ngozi yangu, lakini sio kwamba inanionyesha. Hapana, nionyeshe nguo ya show yako, naogopa sana. Akaonaka. Kwa hiyo nilipopanda juu nikawa nawasimulia wenzangu, yaani amesimama pale ananiambia hivi, naogopa sana sana.
Okay. Well,
Naye akawa anapita kwenye korido, nikamsikia tena ananiambia hivi, nakwambia wewe utapanda mwisho leo. Kwa hiyo sisi tunapendaga kupanda kwenye Fiesta mwanzoni ili watu tuende tukapumzike, au ubaki stage, ubaki kushangilia, uwe na vibe.
okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukikaa mwisho it means kwamba unasubiria alafu adhabu fulani, alafu isitoshe mwisho wanakuwepo wale mabandidu, yani kwamba watu washalala.
Ni kama adhabu fulani hiyo. Wamaliza show akina Blue, kina nani wanamaliza show wale.
Hii wakina Blue, kwa hiyo inakuwa ehe, lakini yeye alikuwa ni mtu wa design hizo, yani hata kama anakupa adhabu lakini inakujenga. Kwa hiyo nilipoteza mtu ambaye ana muhimu sana.
Yeah. Kweli, kweli.
Yes, nilikumbuka moments nyingi sana, mambo mengi. Sometimes nakutana na vitu nikimfuata nalia, ananibembeleza, bosi Lulu usifanye hivi, usilie, kaza. So he's a nice person na ameondoka, ametuacha, lakini mimi naweza nikasema nimechukua mengi yaliyo mema, nimejifunza kupitia yeye, ikiwemo hekima na busara ambayo alikuwa anaitumia all the time.
Yeah. Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo unahisi kuna kitu kikubwa kimepungua kwenye muziki wako?
Yes, kuna kitu kimepungua, lakini pamoja na kupungua kimenifanya niweze kuwa imara zaidi kwamba Nimejifunza kujua kwamba inabidi sometimes ukubaliane na kila hali na uwe tayari kuwa vitani every time.
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukategemea kitu fulani na kile kitu kikaondoka, haimaanishi utetereke.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kupungua kipo, siwezi kukataa, kimepungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu nafasi yake hakuna mtu ambaye anaweza kuziba.
Yes. Okay. Yeah.
Sawa, anaweza akatokea mtu kama Ruge, lakini asiwe Ruge tena.
Yes.
Umeelewa? Ruge alikuwa tayari ana vitu vyake, yeye ni Ruge.
Mm.
Yaani huwezi kwenda kwa mtu mwingine yeyote ukavipata. So that tumepoteza mtu ambaye ni mwenye ni pengo tunalo tayari, lakini kwa kuweza kujikamua inabidi tu uweze kufanya njia at least katika pengo kupatikane hata kitu chochote cha kuziba tu, ambaye anapita njia aone kumezibwa, lakini ndani yako unajua kabisa hili ni pengo.
Okay. Yeah. Mm. Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
So Lulu Diva ni miongoni mwa wale wasanii ambao wakifika sehemu kutokana na tu namna anakuja gari anakuja nayo, jinsi alivyovaa na nini, wanaita showstoppers. Yani inabidi shughuli iliyokuwa inafanyika pale isimame kwa muda, kaya tulie, ndo mambo yaendelee.
Yeah.
Katika watu ambao nilitegemea leo wangekuwa labda na bodyguard, mlinzi, kama ambavyo trend inaendelea hapa nyumbani, ni wewe, kwa sababu ya hivyo, yani una gari kali, unajua kuna vitu ambavyo vina make sense kulindwa, lakini wewe hujawahi kuwa na bodyguard.
Yes, for real.
Kwa nini?
Sijawahi. Kama nikiwa na bodyguard basi kuna sehemu maalum ambazo labda naenda sehemu zenye watu wenye nini.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi napajua hapa SNS ni sehemu ambayo pia ni media ina uwalinzi kwa sababu kuna vitu vingi vya gharama.
Yeah.
Kwa hiyo sitegemei kama kuna vurugu yoyote inaweza ikatokea hapa au kuna nini.
Okay.
Kwa hiyo unajua tu hapa pia niko ndani ya ulinzi mzuri tu sana.
Mm.
Kuna watu wengi ambao wananipenda humu ndani, hawezi kubali nidhurike kwa chochote.
Mm.
Kwa hiyo najua, na pia mlinzi wangu mimi naamini katika Mungu. Mungu ananilinda all the time. Kwa hiyo haina haja mimi bodyguard tena nianze kumlipa bodyguard.
Okay.
Bro, mimi ni mpare. Kwa hiyo mambo ya kutoa toa hela tu bila sababu za msingi.
Mm.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo yeah, kwa kitu ambacho bodyguard ni naweza nikaenda naye labda kwenye sehemu najua ni show.
Okay.
Kuna vurugu inaweza ikatokea, mtu akapigwa chupa, mtu kapanda stejini without nini, hivyo naweza nikafanya, lakini yeye nishakutumia.
Mm. Okay. Kwa hiyo usha kutumia bodyguard some same fulani.
Yes, some places ambazo zinaniruhusu mimi kuwa na bodyguard.
Aha, okay. Yes. Oh, okay.
Yes. Kuna wengine wanafanya as ni fashion.
Yeah.
Na kuna sisi ambao tunaangalia kwa nani.
Mara nyingi zaidi ni hivyo.
Mara nyingi sana zinakuwa ni za fashion show yani.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow, lakini inapendeza huko kwingine, hasa watu wa nje
Yes. Yeah.
wanaona kwamba industry ya Bongo kama vile imeshiba, imesimama, kwa sababu mpaka watu wana bodyguards, unajua zile watusaidia kuikuza industry yetu, sio?
Yeah, for real.
Au sio? So katika kupiga kwako simu nimeobserve vitu viwili. Wakati unaongea mimi nilikuwa na akili inachekesha. Kwanza katika maongezi na mtu mmoja, sijui ulikuwa ni nani, lakini ni kama vile kuna movie fulani au sijui nini, scenes, nimalizie scene yangu sijui nini. Unafanya movie
Nafanya series.
series?
Yes.
Ipi?
Ni bado haijatolewa, lakini itarushwa kwenye kituo kimoja kikubwa tu.
Aje, okay. Okay.
Ehe.
Ah, wow.
Kwa hiyo wakati iko tayari tutaiongelea.
Mm. Okay.
Yes, kwa ajili ya kuifanyia advertise, lakini it's a nice one na soon inaruka.
Mm. Ndio project yako ya kwanza ya movie au inahusiana na tamthilia?
Nisha kufanyaga movie. Yeah, nisha kufanyaga movie na Kitale.
Okay. Mm.
Nilifanyaga, yes.
Okay.
Na saizi ndo nimerudi tena.
Ni project kubwa, kwa hiyo tutegemee mambo Diva fulani tofauti.
Makubwa, yes, yes. Yes, ni ya kibiashara zaidi kwa sababu mi mara nyingi napenda ni base kwenye kitu kimoja ili niweze kuconcentrate.
Okay. Yeah. Okay.
Lakini mpaka amenichukua kwenye series, it means kwamba niliona kuna impact fulani naweza nikapata ambayo inaweza kunizalishia matunda ya design tofauti tofauti, ikaniletea connections na maybe baadaye ikaniingizia pesa zaidi.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Yeah.
Yeah.
Wewe mpare umesema.
Yeah.
So simu nyingine, inaonekana jinsi ulivyo na majukumu na unavyotoa kazi, unaita kudelegate, kuna huyu, kuna huyu, maana hivi umemwona nani, unajua zile ubize fulani hivi.
Yeah. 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 Yeah, for real.
Kwa sababu mtu mwingine akikuona kwenye picha, akikuona kwenye video, anaweza kaona Diva ni Diva tu, ana sister du moja hivi, hayuko bize kihivyo.
Yeah.
Muziki umekufanya uwe bize kiasi gani? Kwa maana labda unahitaji timu ikusaidie na nini?
Kiasi kikubwa sana.
Okay.
Muziki unanifanya niwe busy Sio kwenye kushuti video na kurekodi tu.
Mm. Yeah.
Muziki unanifanya niwe busy hata kwenye kutangaza uweze kuwafikia pale ninapokuwa nimeachia ngoma au nimetoa video.
Okay.
Kwa inabidi paka watu iwafikie, lazima niwasiliane na redio ambazo ziko mikoani, TV ambazo ziko mikoani, na wao wapate ile product yangu ambayo nimeitoa.
Mm. Mm.
Japokuwa wengi ma DJ siku hizi kuna platform nyingi ambazo zimetokea za muziki.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kabla hujampelekea DJ tayari DJ anayo ngoma yako.
Yeah. Yeah, ameshaipata.
Yes. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, lakini ili kuwa assured lazima tu mpelekee, awe ameshai download mwenyewe au haja download, ila wewe tayari umeshafanya kazi yako kwamba kazi yangu nimeshakufikishia.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu mziki ni bidhaa na mziki ni biashara.
Okay.
Kama mziki ni biashara kwangu, lazima ile time yangu ili niweze kuinvest.
Mm.
Unaambiwa kwamba kama huja invest time utainvest pesa.
Yeah.
Ya, kama huja invest pesa basi utainvest muda. Yaani hivyo ndo vitu vikubwa, umeelewa, katika biashara unaweza kufanya.
Yeah. Okay. Okay.
Unaweza kuinvest muda, ukaamua kuinvest hela au ukainvest vyote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi na invest hela na invest muda wangu. Kwa kama nina invest vitu vyangu vyote hivyo, lazima niwe committed na kitu ambacho nakifanya.
Okay. Mm. Okay.
Kufuatilia, kujua hiki kimeenda, kufanya hivi. Ninaposema hela it means kwamba ninaposhoot video naitolea hela, ninapoenda kurekodi natolea hela.
Mm.
Umeelewa? Ninapoita ma dancers natoa hela. Ninapo makeup artist anaponifanyia video, ninapofanya video anaponinanili namlipa. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna return ninaisubiria kupitia ile project inayoitengeneza.
Mm. Yes.
Kwa hiyo return yake itakujaje kama sitokuwa serious nayo?
Mm.
Lazima uwe serious nayo, ujue kabisa kwamba hii imefika kwa watu ambao nataka ifike, na hii inachezwa, na kuna time ikifika tu nyimbo inaenda tu yenyewe.
Mm. Yeah.
Haina hata shida, lakini kuna ile kuwafikishia wahusika ili waweze kuicheza na Watanzania waweze kuisikia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sio kazi rahisi unavyoona.
It's not easy anymore. Yeah.
Yeah. So Diva, sijawahi kukuona uko hovyo hovyo.
Yeah.
Mara nyingi nikuona wewe ni mrembo kwa asili, lakini like unavovaa ni nywele, miwani, nguo, viatu, naona kama sio kazi rahisi.
Yeah.
Kuna ugumu gani wa kuwa diva na kumaintain your look na muda wote uonekana ni mrembo?
Inawezekana kwa mtu ambaye anajiita diva lakini akawa yeye mwenyewe tu hajakunywa ile dawa ya diva, ile damu ya diva, inakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu anatakiwa pretend.
Diva fake yo. Okay. Yeah.
Lakini diva, mpaka unajiita diva, it means wewe mwenyewe umejiona ni diva.
Mm.
Unapenda tu, ni hobby kwamba mi napenda kuwa class, mimi napenda kuwa smart.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Na diva it's not only kuonekana smart, amevaa amependeza, even mind yake ku walk, yani kufanya haraka, yani kitu anaweza kukibadilisha hapo hapo kikawa hivi, anaweza kabadilisha wazo likawa pesa, akabadilisha.
Mm. Yeah. Oh, smart. Mm. Mm.
Mimi napenda sana hela, ndio maana naiongelea sana hela.
Okay.
Yes, yani napenda sana kutafuta hela.
Yeah.
Yani kwa hiyo anaweza kubadilisha. Diva, she's a female version of a hustler. Kwa hiyo inabidi uishi katika mazingira hayo, na ina ugumu kwa sababu kama ukiwa ni mvivu huwezi kulitekeleza katika, huwezi yani kulitekelezea kile inavyohitajika. Unaweza ukajikuta una fail baadhi ya sehemu.
Mm.
Kwa hiyo diva it's not easy, yani ku maintain ile ni ngumu kidogo, kwa sababu lazima uweze kufanya vile vitu diva anavyotakiwa kufanya, kwa sababu diva she's not a cheap girl.
Okay. Si mchezo. Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukateleza kuvifanya ukawa tena so diva.
Yeah. Mm.
So kama diva ni diva, yani inabidi awe tayari yeye mwenyewe ndani yake ameshajikubalisha I am a diva. So anaweza kuishi katika ile misingi ya diva.
Mm. Okay, kuna sentensi umeongea ni kali kidogo hapo, kwa wanaume itawatisha, kwamba diva sio msichana cheap.
Yes. Yeah.
Kwa mwanaume ambaye anampenda diva ambaye hana lolote, hawezi kupata nafasi kwako.
Yes. Hapo inavyokuja kwamba sio msichana cheap, inamaanisha yeye sio cheap tu kwenye swala la hela, hata kujiweka yeye mwenyewe thamani yake, akajiweka kwamba ni kama ni mtu ambaye hana thamani katika watu wenye thamani.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay, yeah. Mm. Mm. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Unapokuja kwamba diva is not kwamba about money tu, ni kwamba hata usmart nimeongelea katika kichwa. Ina maana kwamba kama mwanaume anawezekana, sio lazima tu uwe na hela.
Yeah.
Ukiwa na akili, akiwa na akili na akiwa anajua jinsi ya kuendesha maisha yake, anaweza kubadilisha maisha yake akayafanya yakawa hela.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Mimi mwanaume ambaye hana hela, ila kama ana akili na usmati wa kuweza kutafuta pesa, huyo anaweza kuwa katika maisha yangu. Lakini akiwa hana hata hiyo future kusema anaweza kutafuta pesa, hawezi kuwa katika maisha yangu, sababu hatuwezi kufanya kitu chochote.
Yeah.
Yes.
Okay.
Na lazima kwamba ukiwa na mwanamke kama mimi, ili tuweze kuishi, tubadilishane mawazo, kila mmoja anatafuta huku na yeye anatafuta huku. Siwezi nikakaa na mwanaume Mario au mwanaume ambaye ananitegemea for the everything.
Okay.
No, ni mwanaume ambaye anatafuta na mimi nitafute, ili hata kama tukija kupata watoto, huyu analipa ada, huyu mwingine analipa hiki, kwa hiyo tunasaidiana.
Okay. Yeah. Okay.
Yes.
Kwa maana nyingine ni kwamba Diva hataki vilaza, yani wewe upo upo tu.
Yes. Yeah.
Unaweza kaa hauna pesa lakini you're smart.
Yeah.
Ukampa hata ujuzi au ukampa aina fulani ya ujanja wa kuweza kuingiza fedha, au sio?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo usiogope sana, just be smart. Hata kama pesa bana, waga nasema kuwa broke ni temporary, yani ni kitu cha muda.
Yeah, ni temporary. Yes, cha muda.
Like huwezi kusema wewe ni maskini kama una nguvu na una akili ya kufanya kazi.
Una nguvu na una akili ya kufanya kazi.
Uko tu umepigika kwa muda, ukifight utakuwa vizuri.
Yeah. Na hapo katika kupigika ndo panakupa akili ya kuweza hata ukija kuipata hiyo pesa ujue jinsi gani ya kuitumia vizuri, kwa sababu utakumbuka the time ulivyokuwa very broke.
Yeah. Nguvu. Au sio? Kwa mtu ambaye anamfuatilia Idris Sultan, ambaye Diva ni ndugu yake, atatueleza vizuri ndugu ukoje. Idris Sultan alinisimulia katika kipindi nifanya naye, akaniambia kipindi kile ameenda Big Brother Africa, akarudi akafanya investment mbaya katika zile pesa zilizoshinda. Fedha nyingi sana zilipotea.
Yes, yeah.
Aliishiwa kiasi kwamba akakosa mpaka hela ya kuweka umeme, yani ile hivi leo kweli kuna kucha leo, unajua zile.
Aluko.
Lakini angalia jinsi alivyo bounce back, jinsi ambavyo alivyorudi, na sasa hivi unaangalia Idris alivyo vizuri, kwamba ni miongoni mwa celebrities ambao brands kibao zinafanya naye kazi, SportPesa, sijui Mabati, Alaf na vitu vingi, Vodacom, sijui nini, yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ni na kueleza jinsi ambavyo kuwa broke, kupigika ni kitu ambacho ni temporary sana, kinaweza ikamtokea mtu yoyote, lakini haimaanishi kwamba wewe ni maskini.
For the time, kwa muda. Yes.
Idris Sultan ni kaka yako unamuita na anakuita dada.
Yeah.
Nilikuwa nadhani ni utani mara huko nyuma, lakini alimpofiwa na bibi yenu na mkakutana, nilikuwa Tanga, ndio nikajua wow, kumbe ni kweli ni ndugu. Mkoje na Idris?
Ni baba mdogo kwa baba mkubwa.
Kabisa.
Yes, babangu mimi ni mkubwa, babake Idris ni mdogo.
Okay.
Sema babangu mimi alikufaga muda mrefu, kwa hiyo majukumu yalibaki kwa baba zangu wadogo, ambapo miongoni mwa baba zangu wadogo ni babake Idris pia yupo.
Okay. Oh, okay.
Kwa hiyo nikawa na sometimes naenda kwa kina Idris, kwa babangu mdogo mwingine.
Yeah. Okay.
Yes, hivyo ndo tulivyo mimi na Idris.
Lakini hukuonekana kabisa kutake advantage mwanzoni, kwa sababu mimi ninavyojua watu wengi sana ambao wameshatoka wadogo zao na nini, ndugu lazima faster, unajua watatumia hiyo chance, lakini wewe sikuona kama umewahi kutumia hiyo.
Watatumia chances, yeah.
Why?
Kwa sababu mimi huwa napenda kwamba kama nafanya kitu changu nijipime kwa mimi kama mimi, alafu nikishafika nika bounce ndo nitamwambia kwamba ndugu yangu hebu nisogeze, au nikawa naona kuna changamoto ndo nikamwambia, kwa sababu mwenyewe pia alikuwa na malengo yangu na yeye amefight kivyake, why na mimi nisifight kivyangu?
Okay. Yeah.
Sababu najua kabisa ukifight wewe kivyako na ukiwekeza nguvu zaidi, alafu ukaomba nguvu nyingine ndo inakupa nguvu kubwa zaidi, lakini ukasubiri utafuniwe alafu baadaye ndo ujaribu kumeza, inaweza ikawa haujatafuniwa vizuri au kawa ni lakini kwa mimi sikuweza kuichukulia hivyo sana.
Okay.
Na kipindi kile pia watu hawakuwa wanajua, kwa sababu mimi mwenyewe sikujiweka that kimbelembele na nilikuwa sijulikani.
Kabisa, kabisa, yeah.
La ilikuja kujulikana kama mimi ni ndugu yake, kwa sababu mimi tayari nilikuwa najulikana na yeye anajulikana. Kwa hiyo ukaribu wetu alikuja kuuliza mara ya kwanza wakahisi ni wapenzi, wakaja wenyewe baadaye wakajua kabisa hawa ni ndugu, wakawa hawaamini kama ni ndugu yangu, baadaye wakaja wakaamini ni ndugu yangu, baadaye wakaja kujua kabisa ni ndugu yake wa karibu kabisa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo everything, vitu vingine mimi huwa naachaga for the right time vitajulikana, na kama sio muda kamili basi naviacha, then kila kitu kitajulikana kwa muda wake sahihi.
Okay.
Yes.
Kuna mpango ama kuna mikakati yoyote ya Sultans kuja kufanya kitu pamoja?
Yeah, tulikuwa na mpango huo. I don't know Idris alishia wapi, lakini I think we work on it.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow, itakuwa amazing ujue, kwa sababu nyinyi mna fan base ya hatari.
For real. Sana.
Yeye ana fan base kibao watoto wazuri nyuma, afu wewe mtoto mzuri una fan base kibao ya midume nyuma.
Watoto kiume, midume kama eti midume.
Au sio? Wow.
Yeah.
DM yako sijui mtu ukiingia kwenye DM utaona nini? Nini ambacho kipo zaidi katika DM yako?
DM yangu ina vijana wengi wakiwa ambao na wa impress, Wakiwa wananisifia, wengine wakiwa wananiambia, wananiangalia kama wananishabikia, wengine wakiwa wanaomba. Kama juzi kati hapa nilifanya kipindi nikiwa kwenye naosha gari, sina kijana mlinzi.
Ya Wasafi, yeah,
Bwana, zilikuja, yes, zilikuja,
Watu wanaomba
yani zimekuja watu wanaomba kazi za getini ni wengi. I was like, okay.
Watu wanachukulia hiyo serious, eh?
Sana, for real.
Okay.
Nilikuwa nimefanya interview kwa nikasema bwana alinikuta naosha gari. Kwa hiyo nikamwambia bwana mimi sina mtu wa getini sasa hivi. Kwa hiyo napata tabu kidogo. Mtu wa getini anakuja tu na kulala pale, asubuhi anaondoka. Na yeye analinda tu mambo ya kusafisha sijui nini hana. Kwa hiyo sina mfanyakazi wa kunisafishia garden na kunioshea gari. Kwa hiyo sasa nimekuja yani maombi kama nilisema naombeni maombi ya mtu anayesafisha bustani.
DM kibao. Hapo unakuta mtu mwingine anaomba hiyo kazi.
Sana. Lakini nafanyia kazi, can't imagine, yes. Kwa hiyo mimi nitawaambia kwa sababu ni vijana wenzangu na mimi ni mtu ambaye napenda kutoa fursa.
Okay.
Kwa hiyo nitajua jinsi gani I can work on it.
Unaweza ukashangaa unapata bonge ya bisho, kumbe anataka tu na fursa ya kukuona.
Bwana, hapo baada ya hapo anakuambia bwana mimi sikuwa na nia ya kazi wala nini.
Mimi nataka tu nikuone.
Ila sio mbaya lakini.
Au sio?
Yeah.
Wow. Safi sana. Kwa hiyo DM zingine naamini kwamba ni za vijana ambao wanataka umsaidie, mimi ni msanii na talent na nini.
Wengine yeah.
Nadhani hizo DMs ni nyingi pia.
Sana.
Yeah. Okay. So hii ni Soga, mgeni wangu ni Lulu Diva, tunazungumza mengi. Tujazungumza kuhusu kazi yake mpya, kazi zake mpya ambazo zimetoka. Hayo tutazungumza baada ya kupata break fupi. Endelea kuwa hapo.